Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kufahamishana yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kadha wa kadha, ikiwemo dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo tutaangazia wachezaji watatu katika makala yetu hii, ambapo wawili ni kutoka ligi kuu ya Uingereza na mmoja kutoka ligi kuu ya Hispania. Na safari yetu inaanzia huko mjini Leeds, England, kwa kumwangazia mchezaji huyu ambaye amekuwa akisababisha mabeki wa timu baadhi ligi kuu ya Uingereza kulaumiwa kwamba kwa nini wanashindwa kumzuia kwenye mipira ya juu. Huku pia tukiambiwa mchezaji huyu akiwa na umri wa chini ya miaka 7 aliwahi kuruka mita 1.63 katika umri huo. Anaitwa Erling Haaland, amezaliwa tarehe 21 Julai 2000 kule mjini Leeds, England. Baba yake anaitwa Alfie Haaland, amewahi kuichezea Leeds miaka hiyo kwenye ligi kuu ya Premier League. Mwaka wa 2004 akiwa na umri wa miaka 3, yeye na familia yake walirudi katika mji wa nyumbani kwa wazazi wake Brian huko nchini Norway. Licha ya Haaland kucheza mpira akiwa mdogo, vilevile alijihusisha na michezo mingine kama watoto wengine, ikiwa ni pamoja na kucheza basketball na golf. Pia iliripotiwa amewahi kuandikisha rekodi ya dunia akiwa na umri mdogo kwa kuruka umbali wa mita 1.63 akiwa na miaka 5 mwaka 2006. Vilevile safari yake ya soka ilianza kuwa gumzo tangu akiwa na mabingwa wa Austria ambao ni Red Bull Salzburg, ambapo alifanikiwa kushinda taji la ligi kuu na timu hiyo msimu wa 2018-19 na taji la Austrian Cup msimu huo wa 2018-19. Pia akahamia klabu ya Dortmund huko Ujerumani, ambapo aliendeleza kiwango chake bora kwa kufunga magoli mengi na kuisaidia klabu yake hiyo kushinda taji la DFB Pokal msimu wa 2020-21. Baada ya msimu mzuri huko Ujerumani, matajiri wa Manchester City walivutiwa naye na kuamua kumsajili, ambapo msimu uliopita ndio msimu wake wenye mafanikio na kumbukumbu katika soka lake baada ya kufanikiwa kujitangaza vyema ulimwenguni kutokana na kufunga magoli mengi na kushinda mataji na The Citizen hao kama vile ligi kuu, FA, UEFA Champions League na UEFA Super Cup. Mataji yote hayo yakiyachukua kwenye msimu wa 2022-23. Vile vile Erling Haaland amefanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili kwa wale wachezaji bora wa kiume wa mwaka kwenye zile tuzo za Ballon d'Or kwa mwaka 2023 nyuma ya gwiji Lionel Messi. Pia Haaland ameshinda tuzo ya kiatu cha mfungaji bora wa Ulaya wa mwaka, tuzo ya mfungaji bora wa UEFA Champions League msimu uliopita na tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka kwa aliyoyafanya msimu uliopita. Na namba zake kwenye Premier League msimu wa 2022-23 kwenye michezo 35 alifanikiwa kufunga magoli 36, na katika UEFA Champions League msimu wa 2022-23 kwenye michezo 11 alifanikiwa kufunga magoli 12, na katika magoli yake yote ngazi ya klabu na timu ya taifa kwenye jumla ya michezo 57 alifanikiwa kufunga magoli 56. Na star mwingine ambapo katika siku ya leo tumekuandalia ambaye utamsikia ni star huyu kinda anayetamba na washika mtutu Arsenal, ambaye pia katika umri wake mdogo aliwahi kupita klabu ya Chelsea. Tunaambiwa hat-trick yake dhidi ya Sheffield United ambayo ni ya kwanza kwake katika ligi kuu ya Premier League. Bwana mdogo huyu Edward Keda Nketiah ambaye amezaliwa tarehe 30 Mei 1999, kwa sasa akiwa na umri wa miaka 24, ni raia wa Uingereza lakini pia ana asili ya taifa la Ghana. Anakipiga katika klabu ya Arsenal kama mshambuliaji na timu ya taifa ya England. Safari yake ya soka la utotoni alianza na Chelsea baada ya kuona akiwa na umri wa miaka 9 wakati akicheza huko kusini mashariki mwa London na timu yake ya Highfielders, na aliachiliwa na Chelsea mwaka 2015. Nketiah anasifika kwa spidi na mikimbio yake na amekuwa akifananishwa na mkongwe wa zamani wa Arsenal Bwana Ian Wright. Eddie Nketiah anakuwa mchezaji wa kwanza wa Arsenal kufunga hat-trick kwenye mchezo wake wa Premier League tangu Pierre-Emerick Aubameyang afanye hivyo dhidi ya Leeds United mwezi Februari 2021, na Mwingereza wa kwanza kufanya hivyo tangu Theo Walcott dhidi ya West Brom mwezi Mei 2015.
Vilevile Eddie Nketiah anakuwa mchezaji wa 22 tofauti kufunga hat-trick kwenye mchezo wa Premier League na Arsenal. Pia washika mtutu hao wana wafungaji wa hat-trick wengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye shindano hilo. Nketiah pia alianza safari yake ya soka na Arsenal na kucheza mchezo wake wa kwanza na klabu hiyo mwaka 2017. Hata hivyo alitolewa kwa mkopo kwenda Leeds United na msimu wa 2019-20 alifanikiwa kushinda taji la ligi daraja la kwanza na timu hiyo ya Leeds. Vilevile Nketiah ameshashinda mataji kadhaa na Arsenal kama vile FA msimu wa 2019-20, Ngao ya Jamii mwaka 2020 na 2023 na mshindi wa pili wa kombe la Europa League msimu wa 2018-19. Na mchezaji mwingine wa tatu ambaye tumekuandalia katika siku ya leo ni Jude Victor William Bellingham. Amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 6 2003, kwa sasa akiwa na umri wa miaka 20. Ni raia wa Uingereza anayecheza eneo la kiungo cha juu na miamba Real Madrid kule ligi kuu La Liga nchini Hispania. Anapendwa kutokana na uwezo wake mkubwa na wa kipekee wa kumiliki mpira, ukomavu wa kimwili na ubora wa kiufundi, technical quality, na pamoja na unyumbulikaji wake. Baba yake hadi mwaka 2022 alikuwa askari kitengo cha sergeant kule West Midlands na alikuwa mfungaji katika zile ligi ambazo sio rasmi akifunga magoli 13. Wahenga wanasema mbuzi anazaa mbuzi. Tutamshuhudia mwanaye Bellingham anavong'ara na Real Madrid kule nchini Hispania. Bellingham pia ana mdogo wake anayecheza soka anaitwa Jobe. Ni familia ya kimpira kiufupi unaweza ukaita hivyo. Bellingham pia amesomea elimu yake ya awali huko Edgbaston jijini Birmingham. Anasifika pia kwa staili yake ya ushangiliaji ya kugusa kifua na mikono na kuachia, ijulikanayo kama chest out goal celebration. Na klabu yake iliyomlea na kumkuza ya Birmingham City, uongozi wa klabu hiyo ulichukua maamuzi ya kuistaafisha jezi yake nambari 22 mwaka 2020, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 17, baada ya kupagawa na kiwango chake kikubwa na cha maajabu na kubariki mchakato wake wa uhamisho kuelekea Borussia Dortmund, ambapo katika msimu wa 2020-21 alifanikiwa kushinda taji la DFB Pokal na waajiri wake hao wa Ujerumani. Pia akiwa na England amefanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye shindano la Euro 2020 na amekuwa na mwanzo mzuri na miamba Real Madrid kufuatia kuwa na kiwango bora kwenye ligi kuu hiyo ya La Liga msimu huu baada ya kucheza michezo 10 akifunga magoli 10 akipiga asisti 2, huku pia akifunga magoli mawili kwenye mtanange mkubwa kabisa dhidi ya mahasimu wao Barcelona. Magoli hayo mawili yaliipa klabu yake hiyo Real Madrid ushindi wa 2-1 dhidi ya Barcelona kwenye mchezo wa ligi kuu La Liga uliofanyika mwezi Oktoba. Na vile vile amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi mara mbili, mwezi Agosti na mwezi Oktoba. Hadi kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani.